Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man walah, amma ba'du. Barakallahu fikum. Ikiwa ni wiki ya tatu, tunaendelea bihaulillah tabaraka wa taala na mihadhara hii ya kila wiki katika barnamiji ya makozi ya Arabic katika level 1. Katika wiki iliyotangulia tulisoma kitabu, tulifungua kitabu Al-Usulu ThALAATHA, na leo insha Allah tutaendeleza pale tulipoachia. Tayeba, nafikiri tunaona hapo screen. Kitabu ni hicho Al-Usulu ThALAATHA wa adillatuha, misingi mitatu na dalili zake, ndicho kitabu tunachokisoma tunachokiendeleza. Tayib, tulisoma katika halaka iliyotangulia kutokea mwanzo hapa i'lam rahimakallah mpaka kufikia katika ibara kama hii au ibara hii hapa, fabadaa bililmi qabla alqawli wal amal. Leo tunaendelea. Anasema Sheikh Muhammad rahimahullah, i'lam rahimakallah annahu yajibu ala kulli muslimin wa muslima ta'allumu hadhihi الثلاث مسائل والعمل بهن. I'lam rahimakallah, jua. Kisha akakuombea dua, anasema Allah akurehemu. Jua nini? Jua kitu gani? Annahu yajibu ala kulli muslimin wa muslima, kuwa ni wajibu juu ya kila muislamu wa kiume na muislamu wa kike, taallumu hadhihi thalathi masail, kujifunza haya masala matatu yatakayofuatia, wal amalu bihinna, tena na kuyatendea kazi. Kujifunza ni wajibu na kuyatekeleza ni wajibu. Tayib, iliyotangulia tulisoma masala manne ambayo kwamba ni wajibu kila muislamu kuyajua. Alilmu, kuwa na elimu, na tukajua elimu ni gani, elimu ya kumhusu Allah na elimu ya kumhusu mtume wake na elimu ya kuihusu dini ya Uislamu kwa dalili zake na hoja zake. Kisha masala ya pili, kuitendea kazi hiyo elimu iliyotangulia kuelezwa, kisha kuilingania na kuwaita watu katika elimu hiyo na kuitendea kazi elimu hiyo, kisha kusubiri juu ya udhia utakaomkumba atakapoanza kulingania juu ya hayo. Haya masala manne tuliyosoma katika halaka iliyotangulia na kuwa ni wajibu kama Muislamu kuyajua na kuyafahamu vyema. Leo watupatia masala mengine matatu ambayo kwamba ni wajibu kwa kila Muislamu wa kiume na wa kike kuyafahamu na kuyatendea kazi. Nayo ni gani? Anasema alula, masala ya kwanza, anna Allaha khalaqana wa razaqana wa lam yatrukna hamala. Nitujue kuwa Allah ametuumba sisi na ameturuzuku na wala hajatuacha bila ya maamrisho wala makatazo. Hajatuacha hivi hivi bila ya amri wala makatazo. Bal arsala ilaina rasula, bali ametutumilizia mjumbe, mtume. Faman ata'ahu dakhala aljanna, atakayemtii mtume huyo ataingia wapi? Peponi. Waman asahu dakhala an-nara, na atakayemuasi mtume huyo ataingia motoni. Dalili ya hilo ni nini? Wadalilu qawluhu ta'ala, ni vyema kila jambo mtu ajue dalili yake, hata kama ni jambo ambalo kwamba akona yakini nalo na aliamini, lakini kujua dalili yake ni jambo la msingi muhimu. Ndio maana huko katika masala manne yaliyotangulia tuliposoma la kwanza hapa akasema ni elimu. Miongoni mwa elimu ni kuijua dini ya Uislamu kwa dalili zake na kwa hoja zake. Sasa kila jambo analokutajia atakutajia dalili yake. Dalili ya kuwa ni wajibu kumtii mtume, na atakayemtii mtume aliyotumilizwa ataingia peponi na atakayemwasi ataingia motoni. Nini? Asema wadalilu qawluhu ta'ala, ni kauli ya Allah aliyetukuka inayosema inna arsalna ilaykum rasulan shahidan alaykum, hakika sisi tumewatumilizia nyinyi mtume ambaye kuwa ni shahidi juu yenu, yani atakayeshuhudia wale watakaomuitikia awashuhudie mbele ya Allah, na wale watakaomkanusha na kumkataa pia awatolee ushahidi mbele ya Allah. Inna arsalna ilaykum rasulan shahidan alaykum, Sisi tumewatumilizia mtume ambaye kwamba ni shahidi juu yenu. Kama arsalna ila fir'auna rasula, kama tulivyomtumilizia Firauni mtume. Taib, sisi tumetumiliziwa mtume kama alivyotumiliziwa Firauni. Yani wajibu uliokuwa kwa Firauni katika kumuitikia na kumkubali mtume ni ule ule kwetu sisi katika kumuitikia mtume wetu na kumkubali mtume wetu. Taib, anasema kama arsalna, kama alivyotumilizwa Firauni vile vile, hakuna tofauti. Taib, tuendelee mbele, anasemaje? Anasema fa'asa fir'aunu rasul, basi Firauni alimuasi mtume aliyotumiliziwa yeye ambaye kwamba ni Nabii Musa. Fa akhadhnahu akhdhan wabila, tukamchukua na adhabu kali, tukamwadhibu. Kwa hivyo hapa anatueleza Allah na anatupatia mfano wa Firauni. Sababu ya kuadhibiwa nini? Ni alimuasi mtume aliyetumilizwa kwake. Basi vile vile kila atakayetumiliziwa mtume akamuasi atakuwa ni mwenye kuadhibiwa kama walivyoadhibiwa wale waliotangulia. Naam. Kwa hivyo hilo ni swali la kwanza. Tufahamu kuwa tumetumiliziwa mtume na wajibu kwetu sisi juu ya huyu mtume tuliotumiliziwa ni kumtii na kuacha kumwasi. Na tufahamu kuwa endapo tutamtii huku ndiko kuipata pepo, na endapo tutamuasi huku ndiko kuipata moto. Wala si kama vile wengi wanavyodhania katika Waislamu, anajiona akishakuwa ni Muislamu yeye wa jina, au amezaliwa katika familia ya Uislamu, au ametamka shahada, bimaana hakuwa Muislamu kisha akasilimu, anaona hilo latosha. Hapana, Uislamu si hivyo. Uislamu ni kutii maamrisho ya mitume na kuepuka makatazo. Huu ndo Uislamu na hii ndio dini. Amri ya mtume, makatazo yake, mafunzo yaliyokuja nayo mtume, hakuna zaidi ya hapo. Hilo jambo la kwanza. Uislamu ni kutii maamrisho ya mtume na kuepuka makatazo, wala si kuwa wewe umesilimu umepiga shahada inatosha, au umezaliwa katika familia ya Uislamu inatosha. Hapana, kinyume na wengi wanavyodhania. Utawaona hata kama hawasemi hilo kwa midomo yao, lakini maisha yao yanasema hayo. Yeye hajali. Ukimwangalia katika amri ya mtume hayupo kuitekeleza, na yale aliyokataza ndio utamwona ndio mwenye bidii ya kuyatenda. Kisha anaitwa Muhammad, anaitwa Isa, anaitwa, akidhania hilo la mtosha. Allah halimtoshi. Kuingia peponi ni kumtii mtume na kuacha kumwasi. Kinyume ya hayo ni kuingia motoni. Jambo la pili tunapata faida katika hili ni kuwa Uislamu unakomea katika yale aliyokuja nayo mtume peke yake, ima ni maamrisho kuyafanya au ni makatazo kuyaepuka. Wala hakuna mwingine ambaye kwamba atakuja na mambo ya kutoka kwake kisha awaambie kwa kuwa ukifanya hili na hili utapata hili na hili. Huo ni uongo. Watu waache kudanganyana, watu waache kudanganyana. Mengi yameletwa leo hii na watu katika hii ni dini, yakajaribu kuingizwa, wakajaribu kuyavesha vazi la matendo mema, na kwa kuwa hii ni dini, lakini hayakuja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala Mtume hajayafunza wala hajayaamrisha. Ni watu wanaodaiwa kuwa ni wema, wanadaiwa kuwa ni mashehe, na wawe wema kweli na wawe mashehe kweli, lakini hawana kibali katika hii dini kuongeza yao. Dini inakomea kwenye yale yaliyokuja na Mtume. Na ukitaka kuingia peponi, mtii Mtume na epuka makatazo yake, wala usimtii mwingine na kumkhalifu Mtume, ukafanya aliyoamrisha yeye wakati Mtume hajayaamrisha, kisha unasema kwani kuna ubaya gani? Hili linatuonesha ufahamu finyo wa hawa watu, kwa kuwa ufahamu wao ni mdogo sana katika hii dini. Mengi yamekuja kuzushwa, wameyapiga makambama, wameyahag sawasawa, wameyakamatia vizuri, wanatumia pesa katika kuyahudumikia, lakini ukiwaangalia katika yale ambayo kwamba yamethibiti kutoka kwa Mtume, unawaona wako dhaifu sana upande huo. Hapa ukiwa ni mwenye fahamu mzuri utaelewa kwa kuwa hawa wako kwenye mtego wa shetani. Vipi utakuwa na hamasa? Vipi utakuwa na nguvu? Vipi utakuwa na mori wa kufanya mambo ambayo kwamba hayakuja kutoka kwa Mtume, eti yamewekwa na baadhi ya mashekhe unaowatukuza na kuwaadhimisha?
una nguvu ya kuyafanya na morali na una hamu, lakini unapokuja katika yale yaliyothibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam unajikuta ni mnyonge, unajikuta ni mdhaifu, hauna ile morali ya kutaka kufanya kama vile unavyokuwa kule. Ukijikuta hali yako ni hiyo, jua uko kwenye mtego wa shetani. Angalia njia ya kujingatua na kujitoa katika mtego huo. Inavyotakiwa ni kuwa ufahamu kuwa dini inakomea kwenye kumtii mtume na kumuasi na kuacha kumwasi. Hiyo ndiyo dini. Mashaikh kazi yao ni nini? Kazi yao ni kutufahamisha hii ni amri ya mtume. Anaposema hili jambo ni katika dini, tupatie hoja kwa mtume amefunza. Hii ni aya katika Qur'ani, hii ni hadithi ya mtume alayhi salam, na hau ni ufahamu wa wale wanafunzi wake, masahaba wake, walifanya kadha, walifunza kadha. Hiyo ndio dini. Taib. Kwa hivyo hii ni faida muhimu sana nataka tuifahamu kwa deep, yani si kuichukua haya maneno juu juu. Jambo la pili anasema athania, masala ya pili ambayo kwamba ni vyema kila Muislamu au ni wajibu kila Muislamu kuyafahamu masala haya ni anna Allaha la yarda an yushraka ma'ahu fi ibadatihi ahadun la malakun muqarrab wala nabiyyun mursal. Jua na ufahamu na uwe na yakini na hili, usiache shaka hata ndogo kuingia kwenye jambo hili. Haya mambo yote matatu kuwa na yakini nayo, na usiachie mtu nafasi kukuingizia shaka kwenye mambo haya. Ni misingi muhimu sana kuyafahamu. Anasema ni kuwa Allah haridhii kushirikishwa naye mwingine yoyote katika ibada zake, sawa awe malaika huyo mwingine au awe nabii aliyotumilizwa. Allah haridhii. Allah haridhii yoyote mwingine kushirikishwa na yeye katika swala zima la ibada, awe malaika aliye karibu na Allah mtukufu wa cheo, awe nabii aliyotumilizwa. Allah haridhii yoyote kushirikishwa na yeye. Na hii ni mifano miwili ameitoa. Hawa ni viumbe bora watukufu, ikiwa Allah haridhii kushirikishwa hata na wao, kwa maana walioduni ya hawa ndio Allah haridhii kabisa kushirikishwa nao. Taib, kwa hivyo hili jambo, hii ni principle ikite kwenye fahamu yako. Inapokuja kwenye swala la ibada, uhakikishe ibada unampelekea Allah peke yake. Na leo mtu atakwambia haina neno ibada hii kuifanya kwenye kaburi au kuifanya wapi, kwani shida hawa ni watu wema. Swala ni moja, huyu unayesema tumpelekee ibada, je, yeye ni Allah ama yeye ni wengine wasiokuwa Allah? Sehemu moja katika mbili mweke, ni wengine bila shaka. Kwa hivyo Allah haridhii kushirikishwa na mwingine bila ya kujali mwingine huyo ni nani. Haridhii kushirikishwa na mwingine katika ibada. Dalili iko wapi? Asema wadalilu qawluhu ta'ala, dalili ni kauli ya Allah aliyetukuka inayosema wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada, na hakika masajid ni ya Allah, basi usimwabudu pamoja naye yoyote. Tayib, mimi hapa nimesema masajid, neno lile sijalitafsiri masajid. Masajid kwa nini? Kwa sababu hapa tafsiri ya masajid ukiangalia wafasiri wa Qur'ani inabeba maana zaidi ya moja. Maana ya karibu inayofahamika na wengi, masajid taban ni wingi, umoja ni masjid. Masjid ni msikiti, ni nyumba ya ibada, nyumba iliyojengwa kwa ajili ya kumwabudu Allah. Taib, ndio masjid. Hii ndio maana ya karibu. Taib, aya kwa maana hii inamaanisha ile misikiti imejengwa kwa ajili ya Allah. Taib, ni misikiti ya Allah tabaraka wa taala. Alafu asemaje? Fala tad'u ma'a Allahi ahada, basi usimwabudu yoyote, maana kile nyumba ya ibada. Kwa hivyo ibada zote usimwabudu pamoja naye mwingine yoyote, awe ni yeye peke yake. Tayib, maana ya pili ya masajid, imekuja masajid kwa maana ya ardhi yote. Ardhi yote ni msikiti, inaitwa masjid, ardhi yote. Dalili, kuna hadithi Mtume alayhi salatu wassalam anasema waju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura, ardhi yote imejaliwa kwangu mimi ni msikiti na ni tahara.
Popote mtu anapofikiwa na sala, basi hapo ndio kuna msikiti wake na hapo kuna tahara yake. Maana yake nini? Yani akiwa hauna maji, pale pale kwenye ile ardhi unapiga mikono yako chini mara moja, unapangusa nayo uso wako mzima na viganja vya mkono kwa upande wa juu, mgongo wa viganja vya mkono viwili. Basi hiyo inaitwa tayammum, ni badala ya kutawadhi ikiwa mtu hana maji. Kwa hivyo umejitahirisha na ardhi na ni tahu na ni masjid, kwa maana unaweza sali. Au utasema mimi sitasali hapa kwa sababu hakuna msikiti, kwa hivyo nitembee nitembee nitafute msikiti hata kama wakati wa sala na kipindi cha sala kitatoka. La, utasali pale pale sala ilipokufikia. Ikiwa umefikia mahali kuna msikiti karibu, umeitwa adhana, umefika, khalas, nenda ukasali. Lakini uko mahali hakuna msikiti na kutafuta kuhangaika kutafuta msikiti, unaenda kukosa wakati wa sala, unasali, hakuna shida yoyote. Tayib, hiyo ndio maana yake. Kwa hivyo hadithi ikasema ardhi imejaliwa kwangu mimi yote ni msikiti. Kwa hivyo msikiti inatafsiriwa kama ardhi, kwa maana unaweza fanya ibada kwenye ardhi sehemu yoyote, ikiwa maana msikiti ni sehemu ya kufanya ibada na ardhi unaweza fanya ibada, isipokuwa sehemu kwenye najisi. Kama una yakini sehemu hii kuna najisi, huwezi kufanya ibada sehemu hiyo kuna najisi, lakini kiujumla ardhi ni sehemu unaweza fanya ibada popote. Kwa hivyo kwa maana hii ni itakuwa wa anna almasajida lillah, ni kwa kuwa hii ni ardhi yote ni Allah, basi usimwabudu mwingine pamoja naye Allah tabaraka wa taala. Kwenye ardhi ya Allah usimwabudu mwingine asiyokuwa Allah tabaraka wa taala. Unaweza kwenda kwingine, nenda kama utaweza, lakini kwenye ardhi ya Allah hufai kumwabudu mwingine pamoja naye aliyeyumba, ambaye kwamba yeye ndio mmiliki wa hiyo ardhi yote. Naam. Kwa maana nyingine, masajid imekuja kutafsiriwa kama viungo vya kusujudu, viungo vyako, mikono, miguu, magoti, uso. Hizi zote ni neema Allah ndio amekuruzuku, yeye ndio mmiliki. Sasa hivi akitaka kukupokonya mojawapo, hakuna mwenye kuweza kuzuilia na kukubakishia kiungo kama hicho. Kwa hivyo ni vya Allah ndio aliyokupatia. Usitumie mwili wako na viungo vyako kuabudu wengine wasiokuwa Allah tabaraka wa taala. Haya yote ni maana anabebwa nini? Anabebwa na hii aya, na hii ni katika muujiza moja ya Qur'ani, kwa kuwa maneno machache yanabeba maana mingi. Tayib. Kwa hivyo sehemu ya ushahidi katika hii aya ni hichi kifungu, fala tad'u ma'a Allahi ahada, basi usimuombe wala kumwabudu yoyote pamoja na Allah. Tad'u inakuja kwa maana mbili. Kuna dua mas'ala, dua ya mahitaji. Kuna mahitaji yako ukamuomba Allah mahitaji yako, ya Allah nipe kadha, ya Allah niondoshee kadha. Tayib, inaitwa maombi ya mahitaji. Na kuna dua ibada, maombi ya kiibada. Nao ni gani? Ni kama kusali, kufunga, yote ni maombi, kwa sababu anayesali uhakika wake ni kuwa anamuomba Allah ampe thawabu zile alizoziahidi kwa mtu anayesali, na amwepushe na adhabu ile ambayo kwamba amemkemea nayo mwenye kuacha kusali. Kwa hivyo kiuhakika anaomba thawabu za sala na anaomba kuepushiwa adhabu ya mwenye kuacha kusali. Vile vile kufunga, kufanya hija, ndio maana ibada zote zinaitwa dua, zinaitwa dua. Kwa hivyo yote hayo sawa ni dua, ni maombi ya kuomba mahitaji au ni maombi ya ibada, yote usimpelekee pamoja na Allah mwingine yoyote. Uwe ni mwenye kumkusudia nayo yote hayo Allah peke yake. Na hapa likatumika neno ahada, yeyote, yeyote, bila ya kujali yeyote huyu ni nani, yoyote asiyekuwa Allah, malaika, nabii, mti, jiwe, jini, shetani, yote. Mwenye kuabudu nabii hana tofauti na mwenye kuabudu jiwe, wala haitaambiwa yule anaabudu kiumbe bora, kwa hivyo yeye ni afadhali kuliko huyo. Hakuna tofauti. Mwenye kuabudu malaika hana tofauti na mwenye kuabudu shetani, kwa sababu wote wanamwabudu asiyekuwa Allah. Kwa hivyo hali yao ni moja gani? Wanamwabudu asiyekuwa Allah, na Allah haridhii kuabudiwa pamoja naye mwingine yeyote. Kwa hivyo hii masala ifahamike vyema sana, ifahamike vyema sana. Na shetani hapa ana mitego mingi huyatega kuwapotosha watu, kuwapotosha watu. Ndio leo hii utapata kuna watu wako kwenye Uislamu na wanadai Uislamu, pamoja na hivyo wanafanya ushirikina, wanapeleka vichinjo vyao makaburini, wanaweka nadhiri makaburini. Zote ni ibada hizi. Kichinjo ni ibada, Nadhiri ni ibada. Taib, wanapeleka sadaka zao makaburini, sadaka ni ibada, au wanapelekea majini. Taib, na wako wanadai Uislamu. Kwa nini? Kwa sababu mitego na hadaa anazotumia shetani kuwadanganya watu katika sala hili zima. Kwa hiyo ni vyema kulifahamu hili sala yoyote, mwanzo uhakikishe ni ibada ama si ibada. Ikiwa ni ibada, basi namkusudia nayo Allah peke yake, mwingine yoyote sitaki kusikia katika sala hii. Taib, na hakuna kiumbe bora, kiumbe mwema atawaambia watu na atataka kwa watu wampelekee ibada. Taib, naam. Sala la tatu, kimalizia na sala hili la tatu, anasema anna man ataa ar-rasul, ni kuwa atakayemtii mtume, wa wahada Allah, kisha akamtakasia Allah ibada. Maanake haya masala mawili ya kwanza, la kwanza ilikuwa ni kumtii mtume na kuacha kumwasi. La pili ilikuwa ni kumwabudu Allah peke yake, bimaana kumtakasia ibada na kuacha kupeleka ibada kwa mwingine si kwa yeye. Kwa hivyo haya mawili ukayatekeleza sawa sawa. Anasema atakayemtii mtume na akamtakasia Allah ibada, afahamu mtu huyo kuwa la yajuzu lahu, haijuzu kwake yeye, muwalatu man hadda Allah wa rasulah, kumpenda na kumnusuru yule mwenye kumpiga vita Allah na mtume wake. Tufahamu vizuri haya matamshi. Haijuzu kwake kumpenda na kumnusuru nani? Yani mapenzi ya kumnusuru nani? Yule anayempiga vita Allah na mtume wake. Tayib, walau kana aqraba qaribin, hata akiwa ni mtu wa karibu zaidi kwake, baba, mama, mtoto, la, hufai kumpenda kwa kumnusuru mtu huyo ikiwa ni adui wa Allah na mtume wake. Haya maneno yatakaniwa yafahamike vizuri. Kumpenda na kumnusuru yule mtu kwa ajili ya dini yake, haya ndio malengo yanayokusudiwa hapa. Haya ndio malengo yanayokusudiwa hapa, kwa kuwa hufai kumpenda yule mtu wala kumnusuru kwa ajili ya ile dini yake ambayo kwamba ni yenye kupiga vita haya ya Allah na haya ya mtume, dini isiyokuwa ya Uislamu. Taib, wala haina maana kwa kuwa mtu yule kumfanyia vitimbi na kumfanyia la, abadan. Hapa inayokusudiwa ni kumpenda kimoyo wako na kumnusuru, tena mapenzi ya kwa ajili ya ile dini yake na kumnusuru kwa ajili ya ile dini yake, kwa sababu huenda yakapatikana katika hali zingine mapenzi bali na kumnusuru asiyekuwa Muislamu, lakini kwa njia isiyokuwa hii hapa iliyoharamishwa. Kwa mfano, ikiwa mtu mzazi wake si Muislamu, kuna mapenzi ya mzazi, wala Uislamu haukanushi. Kuna mapenzi ya mzazi, mtoto kwa mzazi wake au mzazi kwa mwanake. Tayib, haya Uislamu haiyapingi, haiyakanushi, bali Uislamu umeamrisha kumtenda wema mzazi hata kama ni mshirikina, bali hata kama anakuamrisha wewe ushirikina, usitii ile amri yake ya kukuamrisha ushirikina, lakini usimfanyie uadui, mfanyie wema, mpe heshima yake. Haya Uislamu yaamrisha kwenye Qur'ani. Tayib, Allah tabaraka wa taala asema, wa in jahadaka ala an tushrika bi shay'an an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm fala Tuti'huma, wakikulazimisha unishirikishe kwenye mambo ambayo kwamba huna elimu nayo, taib, ya kujuzu kwake, bali ni mambo ya haramu ya shirki, hapo usiwatii. Kisha baada ya hapo anasemaje? Wasahibuhuma fi dunya ma'rufa, na katika hii dunia suhubiana nao kwa wema, kwa kuwatenda wema. Na si Muislamu, ni mshirikina, bali anakuamrisha ushirikina, na Allah anasema suhubiana naye kwa wema. Kwa hivyo si mapenzi yaliyokatazwa hapa yoyote, la, ni yale ya kumpenda na kumnusuru kwa ajili ya nini? Ya dini yake ndio yaliyo nini. Wala haina maana kwa kuwa ukishakuwa hivi basi lazima wapige vita, lazima kama wengine na fahamu zao potofu wanaenda kutekeleza mambo ya kinyume na sheria, alafu wakidai kwa wao wanafuata aya za Qur'ani. Kwa hivyo hili lifahamike vyema sana. Taib, kumpenda mtu mathalan mwenye kuabudu masanamu, ukampenda kwa ajili ya kuabudu masanamu yake yale, na ukawa unamnusuru kwa ajili ya ibada yake, na ukisema haina neno, ibada yake ile pia iko sawa, haina shida, hili ndio la haramu. Hili ndio jambo ambalo kwamba limeharamisha, na mfano wa hili. Taib, na mfano na haya leo yako Kwa masikitiko makubwa yako yanapatikana kwa Waislamu leo hii, ambao kwamba ni jambo halitakiwi. Tunafaa tuchukie ushirikina na washirikina, tunafaa tuchukie kwa nyoyo zetu maasi, wala hakuna shida. Hakuna mtu isipokuwa anachukia jambo linaloenda kinyume na dini yake. Taib, na Uislamu lazima uchukie ushirikina, bali hata maasi tunachukia. Hata kama ni Muislamu mtu anatenda maasi, nitachukia maasi yake na yeye nitamchukia kwa ajili ya kutenda kwake maasi, jumla ya kuwa ni Muislamu, na nitamlingania katika wema, nitamwambia maneno mazuri ili kumvuta na aache maasi yake, na nikiweza kumfanyia mazuri pengine atalainika akubali, nitamfanyia, lakini still namchukia kwa ajili ya maasi na nachukia maasi yake, wala hakuna kugongana. Kama vile mtu mgonjwa anachukia dawa kwa ajili ya uchungu wa dawa ile, lakini anayependa kwa ajili anatarajia ponyo ndani yake. Kwa hivyo inawezekana katika moyo mmoja ukapatikana uchukivu wa kitu kimoja na mapenzi ya kitu kimoja, inaweza patikana. Taib, na hapa vile vile mimi namchukia huyu Muislamu kwa ajili ya maasi yake, lakini nampenda kwa ile iliyobakia sehemu ya Uislamu wake. Taib, na vile vile asiyekuwa Muislamu mimi namchukia kwa ajili ya ukafiri wake na yale alionao inaenda kinyume na Uislamu, lakini namtakia kheri, nampendea kheri, namtakia kheri naye asilimu, naye aone haki, aongokewe. Huu ndio mtazamo wa sawa kwenye swala kama hili. Naam. Tayib, anasema dalili ya hilo nini? Dalili ni kauli ya Allah inayosema la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir, hutapata waona watu wanamwamini Allah na siku ya mwisho, yuwadduna man hadda Allah wa rasulah, eti kisha ukawapata wanawapenda wale wenye kumpiga vita Allah na mtume wake. Hilo haliwezi patikana. Watu wakawa eti wanamwamini Allah kisha at the same time wanawapenda maadui za Allah na mtume wake, hilo haliwezekani. Ni ima ipatikane imani ya Allah na siku ya mwisho, lakini mapenzi ya kuwapenda maadui wa Allah na mtume wake yasipatikane, au lipatikane la pili, la kwanza lisipatikane, lakini yote mawili yapatikane kwa mtu mmoja, hilo haliwezi patikana. Kwa hivyo inamaanisha ikiwa umemwamini Allah na mtume wake na siku ya mwisho, lazima uchukie maadui za Allah na maadui wa mtume wa Allah tabaraka wa taala, ambao kwamba ni wale wanaopiga vita Uislamu. Tayib, walau kanu, hata kama hao ni abaahum, ni wazazi wao, au abnaahum, au ni watoto wao, au ikhwanahum, au ni ndugu zao, au ashiratahum, au ni jamaa zao wa karibu, relatives. Ulaika, hao ambao kwamba watakuwa wanamwamini Allah na mtume wake, kisha wakaacha kuwapenda hawa wanaokuwa na uadui kwa Allah na mtume wake, hata kama ni watu wa karibu wenye kuwa hali kama hiyo. Ulaika kataba fi qulubihim al-iman, hao ndio Allah amewaandikia imani katika nyoyo zao. Wa ayyadahum biruhin minhu, na akawapatia nguvu na rahma kutoka kwake. Tayib, wayudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha, na hao ndio Allah atawatia kwenye pepo ambazo kwamba mito inatembea chini yake, wawe ni wenye kuishi milele katika pepo hizo. Radiyallahu anhum wa radu anhu, Allah amewaridhia na wao wamemridhia. Ulaika hizbullah, hao ndio kipote cha Allah. Ala inna hizballahi humul muflihun, jueni kuwa kipote cha Allah ndicho chenye kufaulu. Kwa hivyo aya inatuonyesha wazi sala hili la tatu. Kwa hivyo masala haya matatu ni muhimu sana: kumtii Mtume sallama, kumwabudu Allah peke yake na kuacha kumshirikisha na wengine mwingine yoyote asiyokuwa yeye, na kuchukia wale wanaomfanyia uadui Allah na mtume wake, na kuwachukia kwa ajili ya uadui wao kwa Allah na mtume wake. Na tumefahamu jambo kama hili nafaa lichukuliwe kwa vidhibiti vile vya Uislamu ulivyoviekea, si mtu kuchukua na hawa yake na kuipeleka kwingine na kwingine kusiko yani maanishwa na jambo kama hili. Kuchukia, namchukia yeye kwa ajili ya uadui wake kwa Allah na mtume wake, na nachukia ile dini yake inayoenda kinyume na Uislamu.
Wala hatuna katika Uislamu masala ya interfaith wala masala ya kukurubiana kidini abadan. Uislamu uko mbali na hilo jambo kabisa. Watu wafahamu vyema hili jambo, wala watu wasifahamu kwa kuwa kusema hivi eti ni kupreach hate speech kama wanavyodhania wengine. La, abadan, hakuna, ni uongo. Hata wanaodai kwa kuwa eti tunakurubiana tunapendana, wao ndani pia wanakuchukia. Usidanganywe, hakuna. Wanajaribu kutaka kuhadaa watu, lakini kila mwenye dini anachukia yule ambaye kwamba ako na dini kinyume na yake. Usidanganywe, huu ni uongo. Ndio maana leo kwa leo utapata matukio kadhaa yanatokezea wakionyesha uchukivu wao kwa Uislamu. Kwa nini sisi tuwapende na tupende dini zao wakati hili linaenda kinyume na dini yetu? Tunawachukia, tunachukia dini zao, lakini tunawatakia kheri, tunawatakia nao wasilimu, waongokewe, waone ile uongofu. Taib, tutatumia kila njia ambazo kwamba zinamkinika, kama ni kuwatendea wema, ni kuwapatia yani muamala mzuri, ikiwa ni jirani au ni pengine workmate, unafanya muamala mzuri kwa lengo naye aone ile njia ya haki, asilimu, na huku ni kumtakia kheri. Wala hakupingani jambo hili, alipingani na wewe kumchukia yeye kwa ajili ya dini yake na kuichukia ile dini yake na ule ukafiri wake. Kwa hivyo kuna boundaries lazima zihifadhiwe, ambapo kwamba ni boundaries za dini, hazifai kukanyagwa kwa ajili ya kuridhisha wengine. Taib, naam, nafikiri natarajia mpaka hapo imefahamika. Sasa hii tumemaliza hiyo part 1 insha Allah.